Ulisikia nyenga ati hi cousin.
Kimani Ichung'wah, there is no any particular day hakuangi bitter.
He, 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 he. Malaa, Malaa, Musangalele, Musangalele.
Each and every particular morning anakuanga bitter. Sikia venye anaongea sahi. Who hurt this particular man? Because it seems he has been so hurt. It's called the world of politics, and each and every particular moment things keep on changing.
Hamjambo watu ya Malaa. Mimi ni mtu ya area hii, nilikuwa nakaa pale na Maholo nikiwa DO hapa, na nilikuwa nakuja hapa na marehemu Senior Chief Ferdinand Muterwa.
That is Rigathi Gachagua destroying the government, according to William Samoei Ruto allies that says that, oh, Rigathi Gachagua is propagating for violence. He is just a tribalistic guy who has not been able even to get a crowd of 3 or 4 people. But look at the crowd. This is at night. It is undeniable that Ruto is one-term president. Anyway, ladies and gentlemen, my good name is Anthony Njenga. This is EMK, EVE Media Kenya. Got to hear what Rigathi Gachagua said yesterday night because it was big.
Kwa ile klabu iko pale, tunachapa chupa mbili tatu ya kutafuta usingizi. Si hiyo ni sawa? Kutafuta usingizi ni makosa? Ni makosa. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa niko nyumbani, lakini mimi nimehangaika, nimeaibika. William Ruto tulitembea hapa na hii barabara, nimeipitia hii. Mtu ni muongo kupindukia, ni muongo, si muongo? Sasa watu ya Malaa nimekuja kusikiza ground. Ground ya hapa Malaa inasema nini? Ati inasemaje? Hapa ni one term. Harambee! William Ruto, Kasongo, Zakayo, Kaongo, mwizi, muuaji, aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, aende, aende? Mimi nimekuja hapa kuomba msamaha kwa Wanyala na Waanga. Huyu Kasongo amesumbua Kenya. Mtu alimsaidia kuwa rais ni mimi na watu ya Mlima Kenya. Hii hasara yote mumepata Kenya, makosa ni yangu. Nimekuja kuomba msamaha. Mumenisamea? Mumenisamea? Hii shida yote iko Kenya, mimi ndio mwenye kuleta. Lakini vile nileta hii shida pia nitaitatua. Nitatue nisitatue? Nisukume Kasongo nisimsukume? Nimsukume? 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 Aende asiende? Ya mwisho, huyu Kasongo anajigamba ati hata kama watu ya mlima wamemwacha, hana stress, ati amepanga na Raila, kura zote za Waluhya Raila atampatia. Eh? Uongo? Nitawe? Nitawe? Itawezekana hiyo? Ati muuza Raila auze nyinyi kwa Kasongo? Mtakubali kununuliwa bei ya jioni? Kasongo aende asiende? Sasa niulize, huyu Raila si alienda serikali kwake? Kuna kitu mumepata kama Waluhya? Mtafuata huyu Raila? Na akimwambia mwende kwa Kasongo, na akimwambia mwende kwa Kasongo, sisi tumekubaliana kati ya mimi, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Martha Karua na wale wengine, tutaketi tutoe kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Harambee! Harambee! Sasa huyu Kasongo, si mimi namjua sana? Si mimi nilikuwa nakaa na yeye? Nikimwambia ni mwizi, si mnaniamini? Riggy G akisema ni mwizi, ni mwizi, si mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Aende asiende? Sasa mwishowe, kwa sababu mimi namjua, ameiba Kenya, pesa ya Kenya anabeba na magunia. Atakuja hapa kuleta hiyo pesa.
Sasa, hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Cousins hi. Makuzo hi. Sasa kazi na kichanua makazi mwenzake iko makosa. Nimchanue? Pale kwa mlima tulimpangia. Tukamwambia, wewe Kasongo, tumemalizana na wewe. Sisi ni watu ya biashara. Ukija kuongea na sisi, upatie mzee ya mtaa 1,000 atuletee nyumbani. Tukiletewa 1,000 tukuje mkutano. Kama iko kwa mfuko.
People keep on thinking that we have a president, but I don't think we have.
Kusikiza wewe na kupiga makofi uongeze 1,000 ingine. Kucheka uongeze 2,000. Tukanyoa yeye bilioni 1. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Akija hapa mtamnyoa? Sasa hii kijana yangu naitwa Kilio. Mtamchunga? Mtachunga huyu kijana? Mtampanga? Mumempanga namna gani? Mumepanga namna gani? Gavana, gavana anaweza hawezi? Anatosha hatoshi? Aingie asiingie? Akalie asikalie? Alafu viongozi wenu, George Natembeya ni mwanaume kamili, si ndio? Si juzi walikuwa wanamtesa? Na nyinyi siku ingine mkisikia anateswa, mnatoka kwa barabara, si ndio? Huyu Eugene Wamalwa ni mwanaume, si mwanaume? Sasa mkiwa na George Natembeya, mkiwa na Eugene Wamalwa na Cleophas Malala, mnaenda kutafuta broker Bondo kwa sababu gani? Eh? Hawa wanatosha kuja kwa meza tuongee na hawa? Hawa tunataka wakuje kwa meza tuongee direct. Sasa ya mwisho, Nzoia imeibiwa haijaibiwa? Mumias imeibiwa haijaibiwa? Sisi tukiunda serikali tutarudisha Mumias na Nzoia kwa watu ya Mulembe Nation, si ndio? Na hii barabara kwa sababu Kasongo hatamaliza, sisi ndio tutakuja kumaliza. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Sasa huyu Kasongo alikuwa anasema ati Riggy G ni mkabila, hajulikani nje ya Mlima Kenya. Hapa ni Murang'a? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Meru? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Riggy G ako na wafuasi hana? Wapi wafuasi ya Riggy G? Wapi yake? Wewe Kasongo angalia. Hebu inua Kasongo aone. Wewe Kasongo angalia wafuasi wangu. Harambee! Asanteni.
Sasa tukaribishe Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Harambee! Bemala mulembe. Muli moyo. Mwekhoyele bakeni. Mwekhoyele Rigathi Gachagua. Mwekhoyele Kalonzo Musyoka. Mwekhoyele JB Muturi. Muli tayari khukenda alala khucha khung'ona serikali? Nenja mbakumbusie. Wamalwa kijana, sakama Ebuluya, sakacha Ebusebe, sakacha Nyeri, sakanyola Kibaki. Omundu Riggy G no sakama Nyeri.
But let me tell you this.
Bungoma na huko Kitale. Mwaka jana vijana wa Gen Z wakatokeza. Aliua vijana 61, vijana wadogo wote. Tulikuja hapa tukazika wengine, Vihiga tulizika wawili. Huu mwezi umekwisha wa June, tumekuwa na makumbusho ya 25th June 20, I mean, Gen Z Revolution. Ameua vijana tena 18. Wamepigwa marisasi kwa vichwa, ubongo wao umemwagika. Sisi tumesema hivi, for this bloodletting to stop, Ruto must. Khukhosia kumulembe mu Kenya, Ruto must. Kusimamisha damu kumwagika Kenya, Ruto must. Ruto na damu yake aende asiende? Hebu nione mikono mnasema aende. Jumamosi hii tunaanza kuzika watoto wetu sita kati ya wale 18 Ruto ameua mwezi jana. Kuna watoto sita Waluhya. Tunaanza kuzika hii Jumamosi. Na sisi tunasema Ruto, enough, umeua ya kutosha, wachana na watoto wetu.
Lakini pia ahadi alizotoa wakiwa na bwana Riggy G, wakiwa na ndugu yetu Malala, leo wamekuja hapa Malaa kutuambia huyo jamani muongo, na hawa walikuwa naye. Tunawaamini hatuamini? Kwa hivyo tunasema hizi barabara aliahidi, maji aliahidi, stima aliahidi, yote ni uongo. Ruto na uongo wake, aende asiende? Mwisho, mambo ya kunyakua mali ya umma. Hapa Western tumekuwa na viwanda tatu tu. Hii Pan Paper tulikuwa na Nzoia na Mumias. Hii yote Ruto alisema nyuma ya siku 100 baada ya kuapishwa rais ataleta mashini mpya Nzoia. Alileta kweli? Alisema atafufua Mumias. Alisema ataleta hapa Kakamega kiwanda cha gold refinery. Ameleta kweli? Hapa Vihiga tumetoka kule, alisema ataleta ile granite factory, vijana wetu wapate kazi. Malaa, watoto wenu wana kazi? Vijana kupata kazi lazima tuwe na viwanda, na Zakayo amedanganya, ameshindwa na kazi. Aende asiende? Bandu befwe mufukilila khukende nende basale bano khung'one serikali bali miemboko yambukhile nga nayo siyambukhileyo ta. Sasa nataka niwaletee the 10th vice.